Tumekubaliana kwamba hatuwezi tukacheza tu kibubububu, kwamba tutapeana zawadi ili kusudi hata siku nyingine tukikutana tuweze kufanya vizuri, ikiwa na maana kwamba tulikuwa tumekutana na Kichacha na Mkihahe, ila pamoja ilikuwa au hiyo ilikuwa ni timu moja, lakini Nzaza, Mgundusi na Mkitangalo ilikuwa inacheza Kichacha na Mkihahe, lakini sisi kwa pamoja hiki kitu ambacho tumekiandaa tunawakabidhi wao kama sehemu ya ushindi wao.
Hizi ni shangwe za timu ya Karagenda baada ya kuichapa bao 1-0 timu ya Nzaza, ambapo timu ya Karagenda imeundwa na vijana wa kanisa la Mitume Karagenda na Mkihahe, huku timu ya Nzaza ikiundwa na vijana wa kanisa la Nzaza, Ngundusi na Mkitangaro, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera.
Myafunga rya mbere si ubu.
Awali, diwani wa kata ya Kabanga Hafidh Abdalla ametoa zawadi ya mpira kwa ajili ya kuwezesha michezo ya matamasha yanayofanywa na kanisa la Mitume.
Mimi leo nimekuja hapa nimefurahi. Karagenda siku nyingi hapa sijaona mechi hapa. Lakini leo nimesikia kuna mechi ya vijana wa kanisa wanacheza. Mchungaji aliniambia, nikamwambia mimi leo nitakuja huko. Kwa sababu mechi nyingi naona hizi za kawaida. Sasa mechi za makanisa ni kanisa na kanisa nilikuwa sijawahi kuwaona. Lakini uzuri nimeona mnacheza vizuri huku mnakumbuka na mistari ya Biblia, uongo? Maana sioni rafu humu. Ingekuwa hamkumbuki hiyo mistari, naona watu wangekuwa wote washachunika hapa. Kikubwa nimewapa na mpira huo, sawa? Huo mpira lengo lake manake ya mashindano mnavyofanya muendelee, sawa? Ili mchungaji wenu mkishamaliza mechi atakuwa anaitunza, mkiwa mnakutana kwenye mechi kama hizi tena, manake mtakuwa na mipira, sawa? Lakini kikubwa tunahitaji kama mnasoma dini basi someni kweli, kwa sababu dini zote zinafundisha watu kupendana, si ndio? Kuhurumiana, kusaidiana, si ndio? Kwa hiyo haya mambo hayo muyazingatie, mmenielewa? Na mkiwa katika masuala ya maendeleo msianze kuangalia mambo ya dini. Maendeleo hayana dini, maendeleo hayana chama. Mnanielewa? Yaani maendeleo, tukizungumzia maendeleo ya Kabanga, wote tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Kwa sababu ikijengwa barabara, si watapita dini zote? Hata wasiokuwa na dini si watapita? Kwa hiyo maendeleo hayana chama wala dini, si ndio? Kwa hiyo naomba huu umoja uendelee, mfanye mazoezi. Mazoezi kwa nyinyi vijana ni vizuri, japokuwa kuna wengine tunaona wazee wazee wana sura za kizeezee humu. Sasa sio wamezeekea wapi afu wanaitwa vijana. Eti bwana. Lakini michezo ni furaha, sawa? Mimi mwenyewe nimecheza sana, lakini nafika kipindi kuna muda majukumu yanakubana, unaacha mwenye mchezo bila kuambiwa acha. Lakini mtoto au nyinyi vijana sasa hivi tukwambia mwache michezo, unamchukia na mzazi, uongo? Ehe. Kwa hiyo uzuri kanisa limeona kwamba michezo ni afya, limehamasisha, na najua uhamasishaji huu utawafanya vijana wengine waongezeke makanisani.
Ni kweli.
Si ndio? Ukisikia kuna mechi huko, na yeye atajifanya hata kama sio kanisa la mitume.
Atakuja.
Atakuja tu, ataunga tena, aonekane naye yupo kanisa la mitume.
Viongozi na washirika wa kanisa hilo wamezungumza na Simamia TV kuhusiana na mashindano hayo.
Naitwa Mchungaji Salvatore B. Mgaga. Tumeweka mashindano haya ya kucheza mpira ili vijana kujiweka vizuri.
Maana tunapokuwa tunakuwa na michezo, vijana wanapata hamasa hata kufanya mazoezi zoezi. Kwa ndio maana tumeweka mashindano haya ya mpira. Kila tunapofanya ibada za vijana, tunakuwaga na ibada za vijana kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tumeona mwezi huu wa 12 kufunga ibada ya vijana kwenye kusanyiko la Kichacha. Baada ya ibada wameimba, baada ya kuimba tumekuwa na mashindano haya ya mpira. Nadhani mtu ambaye atashinda leo tumeweka soda kreti moja moja. Kwa hiyo mshindi atachukua soda kreti 2. Ndio malengo ya mashindano
Na kwa nini mmefikiria kuanzisha mashindano haya?
haya. Tumefika kuanzisha mashindano hayo kwa sababu kuwaweka karibu vijana ili kusudi kuweka hamasa wao wanahudhuria na kanisani. Tunapokuwa tumeweka mashindano haya, vijana wanahudhuria kanisani, wanapata mafundisho ya kimungu zaidi. Makanisa yaliyopo hapa ni makanisa matano. Kuna kanisa la Nzaza, kuna kanisa la Kichacha, kuna kanisa la Ibuga, kuna kanisa la Mkitangaro na kanisa la Ngundusi. Kwa makanisa yako matano. Tumeungana makanisa matatu, tumeungana tukafanya timu moja. Alafu makanisa mawili yenyewe wakaungana ikawa timu moja. Makanisa yaliyoungana ambayo ni matatu ni Nzaza, Ngundusi na Mkitangaro. Wameungana wamekuwa timu moja kwa sababu vijana wa kiume asilimia kubwa wako wachache kwenye makanisa hayo. Ndio maana sasa tumeamua kuweka mashindano haya kusudi kuwavuta vijana. Na kanisa la Kichacha limeungana na Ibuga kwa sababu vijana wa Mkihahe wenyewe wapo wachache na Kichacha wapo wachache, kwa hiyo wakiungana inakuwa ni timu moja.
Na mashindano haya mmewahi kuyafanya au ni kwa mara ya kwanza?
Huwa tunayafanya sisi wenyewe, huwa tunafanya kila mwisho wa mwezi. Na huwa tunafanya mwezi wa 6, huwa tunakuwa na kongamano inayohusisha wilaya nzima, makanisa 10. Kwa kila mwezi wa 6 huwa tunafanya mashindano hayo ya mpira. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kufanya hivi ili haya matano yaje yashindane na hayo mengine matano yaliyobaki.
Mimi kwanza naitwa Kasisi Eustace Daniel, ni mtumishi wa kanisa la Kimitume Kichacha. Ni baada ya kuona kwamba tuna vijana, kuona kwamba tutafute vijana kuwaweka katika hali ya ujana, lazima wawe na mashindano ya mpira wa miguu. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa na mashindano. Kama ilivyoeleza mwenzangu, tunakuwa tunatafuta vijana wa kusanyiko, makusanyiko sio makanisa, maana kanisa ni kitaifa. Kwa tunakuwa ni kusanyiko au kanisa. Tunakuwa sasa tunachukua wale wa makusanyiko matatu na mawili, tunaungana, tunashindanisha kuangalia kwa mfano ipi inaweza kuwa timu nzuri, tuje tutafute timu ya kuunga, tutakao cheza na kanda nyingine ya Rulenge, wenzetu wa kanisa la Kimitume pia. Kwa leo tuko Bugufi kwa kuandaa hii timu. Maana tukifika mwezi wa 6 mwaka kesho, ya mwaka kesho kuna kongamano la vijana ambalo yanajumuisha vijana wote wilaya nzima. Sasa tunatafuta timu itakayotoka huku Bugufi kwenda kukutana timu ya tarafa ya Rulenge. Mimi binafsi namshukuru na nampongeza diwani wetu kwa kukubali kupokea mwaliko wetu na kwa hatimaye kufika kushuhudia kuona kinachofanyika.
Unaotaka asubuhi?
Ninamshukuru sana. Alafu pia ninamshukuru kwa sababu ametunga mkono kutuunga mkono kutupatia mchezo mpira wa miguu, maana tunaotumia sio wa kwetu, ni wa timu iliyokuwepo ya Karagenda.
Toba. Mimi hakuniambia sasa hivi.
Lakini kwa sababu ni wenyeji wetu tumewaomba watu wazime na uwanja ni wa kwao. Kwa kuwa sasa tumepata mpira, maana tutakuwa tunasafiri kwenda kwenye daula, tukienda Mkihahe tunakwenda mpira wetu, tukienda Nzaza na mpira wetu, tukienda Mkihahe na wapi ni hivyo hivyo.
Yeye aliniambia unataka, lakini hakuniambia. Maana leo nilikuwa bize pale nasomba miti kupeleka kule lile
Sasa ile kwamba kwa kweli mashindano tumeanzisha kwa sababu ya kuangalau kuwajenga vijana wetu kisaikolojia, maana wengine pengine si wazoefu wa kucheza mpira.
Na sasa hivi nimekuja huku mmoja huku kuna mechi ya vijana wa makanisa wanaungana wanacheza mechi
Hata sasa unaona hata uwanjani hawana mazoezi ya mara kwa mara.
na kwa mwenyewe nikapewa gari
Tunawachukua tu kwamba kwa tumekuja kwenye ibada kila mwisho wa mwezi tunakuwa na timu, tunakutanisha anga tuangalie kwamba je, huyu anaweza akacheza kwenye timu nyingine, huyu nyingine au vipi.
Kwa hiyo ningejua ningetafuta hata mtu mwingine angeufuata, lakini sikujua.
Je, tunaona kwamba pengine hana uwezo tunamwacha. Ndio lengo letu la kuandaa haya mashindano. Manake hatujaanzisha kwa ajili ya kwamba tunashindana kuna zawadi fulani, lakini ikifika mwezi wa 6 kwenye kongamano tutakuwa na zawadi la kiwilaya kwa zawadi watakao kufanya vizuri zaidi.
Bora angekuta tangu mwanzo ningemtuma hata kijana mwingine angechukua gari.
Kwa jina naitwa Msafiri Cosmas, mimi ni shemasi wa kanisa Jipya la Mitume Kichacha. Nashukuru sana kwa vijana wetu kwa kuona wamo wanacheza mpira.
Pia nashukuru sana diwani wetu kuona ametuzawadia mpira. Nashukuru sana kwao, naomba sisi vijana tuzidi kupiga mpira ili tuweze kuangalia jinsi tunavyoweza kula mazoezi na kuweza kupata nguvu za kuweza kuwa tunashinda mpira na tuzidi kulitumikia kanisa.
Kwa jina naitwa Faustina Dobi, ni muumini wa Kanisa Jipya la Kimitume Nzaza. Tunamshukuru sana diwani kwa ajili ya kutuwezesha ili kanisa letu liendelee kwa ajili ya mpira. Tunaomba aendelee kutushika nasi tuendelee kumshika diwani wetu.
Kutoka hapa katika uwanja wa Karagenda katika kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga la Ngara, mkoani Kagera, Anko G, Simamia TV.